Siungi mkono. Hatuwezi kuona mtu amepelekwa mahakamani, amewajibishwa, ametaifishwa mali, wanapoteza fedha za wananchi. Kuna mambo haya mafuta, maisha yamekuwa magumu, wananchi wanalalamika, hatuwezi kuongeza mambo ya tozo hapa. Kwa kuna mianya mingi ya usimamizi wa fedha. Mtu asipolipa kodi ndo mjanja, analipa kodi analalamika. Haya habari ya madeni na riba, mwenyekiti, inaweza kuwa ni uchochoro fulani 10%, mikataba ya uongo uongo ibadilishwe. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona watu wa Tarime mpaka Mugumu Serengeti kupata barabara ya kilomita 87 na barabara imeanza ujenzi, imefika makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Waziri alifika hivi karibuni akaona yule mkandarasi anadai shilingi bilioni 4.8 na kule Serengeti mkandarasi aliweka kempu na imedondoka, ametoka site. Basi naomba atakapopata fedha apeleke ili kazi iweze kufanyika, tuunganishe wilaya ya Tarime pamoja na wilaya ya Serengeti. Watalii wanapata shida sana kutoka pale Mgabiri Nginjangija, unashangaa namna ambavyo wanachangia mapato tena kwa in terms of dollar, lakini barabara zetu ni mbovu kiasi kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo machache nataka nipitie kwa haraka kwa muda ambao umenipa. Tunazo barabara zetu za mkoa wa Mara, barabara ya Musoma Makojo Busokelo kwa Mheshimiwa Profesa Muhongo, barabara ya Muswa Bunda ambayo inaonyesha Mheshimiwa Bulaya na kule Kangi Rugora, barabara kutoka Tarime Serengeti ambayo nimetaja mimi na Mheshimiwa Esther Bulaya, barabara kutoka Utegi kwenda mpaka Shirati na barabara kutoka Makutano kwenda Mugumu Serengeti ambayo inapita Butiama kwa Baba wa Taifa. Hizi ni barabara muhimu sana, zikifunguliwa zitasaidia sana watu wa mkoa wa Mara na majimbo kuwasiliana na kufanya shughuli za kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa ambayo nimeisoma hapa summary ya kamati, Mheshimiwa Waziri anafahamu kwamba wenyewe wameandika kwamba asilimia 70 ya barabara zetu ni mbovu, asilimia 30 tu zina fadhali fadhali, lakini asilimia 39.4 barabara hizi zimezeeka. Maana yake ni kwamba haya mambo ambayo wenyewe wataalamu wameandika, anapoenda kutafuta fedha ajue kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya ku maintain barabara hizi ziweze kupitika. Siwezi kurudia kwa sababu Mheshimiwa Bunge wametaja kila mkoa na kwa kweli ni muhimu sana maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ana kazi ya ziada hapa. Ziko barabara ambazo kwa mfano barabara kutoka Iringa Dodoma, barabara hii hata kabla ya muda wake kuisha imeisha haribika. Barabara kutoka pale Mwigumbi, Maswa, Bariadi, mkandarasi hatoki site na haifanyi kazi. Achilia mbali hii shida ya Singida ya kwenda Babati Arusha. Sasa Mheshimiwa Waziri, hao watu ambao wanajenga hizi barabara zinaharibika kabla ya muda, unachukua hatua gani? Kwa sababu unapeleka fedha kujenga barabara kabla hajakabidhi barabara ni mbovu. Hatuwezi kuona mtu amepelekwa mahakamani, amewajibishwa, ametaifishwa mali, wanapoteza fedha za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima bunge hili lilete mpango mkakati, watu ambao wanajenga barabara chini ya kiwango tusiishie kutafuta fedha kupeleka, watuambie kwa nini wanajenga barabara chini ya kiwango na wawajibishwe. Watoe mfano kwa mtu mmoja tu, mtu akifilisiwa kwa kuharibu fedha ya Tanzania watashika adabu na mtu akipewa kazi atafanya. Barabara zingine zipo, kwa mfano kutoka pale Bunda mpaka Sirari, miaka nenda miaka rudi, utafikiri imejengwa jana. Hao makandarasi wapo, na hii inazua maswali mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo nataka niseme hapa, tunayo sheria ya mwaka 2019 ile ambayo inazungumzia mfuko wa barabara. Tufanye mambo mawili. Moja, kama kuna mianya, kuna matobo matobo pale, yale matobo tuyazibe. Fedha ile ikishatengwa iende moja kwa moja kwenye kazi ambayo tumekusudia hapa kutenga. La pili, fedha zote Mheshimiwa Waziri ambazo takiwa ziende, waziri wa fedha, mwaka 24 25 walipeleka asilimia 35. 65 hii iende ikajenge barabara zetu. Mwaka 25 26 ni asilimia 44. Kuna asilimia 54 haijaenda. Fedha hizi zikienda sasa saidia sana hizi ambazo kila mbunge anataka barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapendekezo ile habari ya kuchukua asilimia 5 ikafanya kazi zingine, mimi siungi mkono. Fedha hii yote iende kwenye barabara. Pendekezo la kamati yote naunga mkono, lakini hili la tozo, mwenyekiti, sasa hivi kuna mambo haya mafuta, maisha yamekuwa magumu, wananchi wanalalamika, hatuwezi kuongeza mambo ya tozo hapa. Hata hivyo TRA kwa taarifa zao wenyewe hawajafikisha asilimia 60 ya makusanyo kwa vyanzo halali. Niulize waheshimiwa bunge humu ndani, mnafanya manunuzi wangapi mnapewa risiti? Wangapi mnadai risiti pale?
Nenda hapo center tu, mtu unanunua simu ya milioni 3, milioni 4, hakuna risiti. Maana yake ni kwamba hapo kodi ya serikali haipo. Kwa kuna mianya mingi ya usimamizi wa fedha. Kwa mwenyekiti, waziri wa fedha na watumishi wake na TRA wakakusanya kodi, na kodi kisha kusanywa, mwenyekiti, shida pia ya Tanzania tupunguze mambo ya anasa, maneno ya mzaa mzaa kwa matumizi ya fedha. Fedha ikikusanywa, Watanzania wanataka kuona tumesema tunajenga barabara, kusanya fedha, jenga barabara. Kama ni fedha ya umeme, kusanya fedha, nenda kwenye umeme. Watanzania wakigundua kama fedha hiyo inayotoa inafanya kazi iliyokusudiwa, hawatapinga mipango ya serikali, watatunga mkono. Sisi tumeenda hata Marekani pale, mama ntilie tu anauza chipsi, ana kompyuta, anatoa risiti ya mashine, analipia, wala hawabozi. Na usipolipia kodi wanakuona wewe ni mkosefu. Sisi hapa mtu asipolipa kodi ndo mjanja, analipa kodi analalamika. Hatuwezi kuwa na double standard, mwenyekiti. Kodi, kila mtu ambaye anapaswa kulipa kodi alipe kodi, na fedha ikisha kusanywa ifanye kazi ambayo tumekusudia. Tuwaondoe Watanzania kwa mambo ya mazoea mazoea haya, itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekunde moja nimalizie.
Asante kwa mchango wako.
Naomba nimpe kazi Mheshimiwa Waziri. Hii habari ya madeni na riba, kuna mianya. Nyie mnatengeneza mikataba, mnawaambia mkichelewa kulipa fedha nitakulipa riba. Mikataba hii mnatengeneza nyewe wenyewe. Badilisheni mikataba ile. Haya habari ya madeni na riba, mwenyekiti, inaweza kuwa ni uchochoro fulani 10%, mikataba ya uongo uongo ibadilishwe.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa kwa mchango wako. Nilimtaja Mheshimiwa George Nathan Malima, ajiandae Mheshimiwa Zuberi Yahaya Mfaume.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mghamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mghamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.